Kamanda mkubwa wa kijeshi wa Russia auawa. Moscow ishutumu Ukraine kwa mauaji hayo. Kamanda kusimamia masuala ya mionzi, kemikali na biolojia wa jeshi la Russia ameuawa kwa bomu mjini Moscow siku ya Jumanne asubuhi. Serikali ya Russia imeyashutumu mashirika ya kijasusi ya Ukraine kwa kuhusika na shambulio hilo la kigaidi. Vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti kwa wingi habari hiyo, vikinukuu taarifa ya kamati ya uchunguzi ya Russia ikithibitisha kwamba Luteni Jenerali Igor Kirillov, kamanda wa vikosi vya ulinzi vya Russia anayehusika na masuala ya mionzi, kemikali na biolojia, ameuawa katika mlipuko wa bomu uliotokea Jumanne asubuhi kwenye mji mkuu wa Moscow. Kwa upande wake, naibu wa mkuu wa kamati ya ulinzi ya bunge la Russia amesema kuwa kuna uwezekano mauaji hayo yamepangwa na kufanywa na shirika la kijasusi la Ukraine. Kamati hiyo ya uchunguzi imesema kwenye taarifa yake kwamba bomu lililokuwa limetegwa kwenye pikipiki iliyokuwa ikiendeshwa kwenye lango la jengo ya makazi ya watu huko Ryazansky mjini Moscow limelipuka mapema asubuhi na kumuua Kirillov na msaidizi wake. Taarifa hiyo imeeleza kuwa taratibu za kiutendaji pamoja na uchunguzi wa kina zimeanza mara moja na eneo hilo lote limezingirwa ili kujua mazingira yote yaliyopelekea kutokea uhalifu huo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa tayari kumeshafunguliwa kesi ya jinai kuhusiana na mauaji ya askari hao. Ripoti za awali zinasema kuwa bomu hilo liliweza kulipuka wakati Kirillov na msaidizi wake walipokuwa wakiondoka kwenye jengo hilo yapata saa 6 asubuhi kwa majira ya Moscow. Vile vile, ukombozi wa makazi ya Novka utafanya uwezekano wa kuimarisha wanajeshi wa Urusi katika mji wa Kurakhovo ambapo mapigano makali dhidi ya vikosi vya Ukraine yanaendelea. Vladimir Rogov anasema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mapema Jumanne kwamba vitengo vya kundi la vita vya Urusi vilikomboa makazi ya Novka katika eneo la Donetsk People's Republic. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza wanajeshi 260 kwenye eneo la Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hasara zote za Ukraine zimezidi askari 41,660 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Vikosi vya Urusi pia viliweza kushinda askari wa Ukraine karibu na makazi ya Guyevo, Leonidovo, Malaya Loknya, Matonovka, Marievka, Nizhny Klin, Nikolaevo Darino, Novaya Sorochina, Novoivanovka, Progrebki, Ruskoye Porechnoe, Sverlikovo na Staraya Sorochina katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Novka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vile vile, kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban askari 70 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu ndege mbili zisizokuwa na rubani za Ukraine. Vile vile, Urusi na Ukraine zinajadiliana mabadilishano makubwa ya wafungwa wa vita, lakini hakuna makubaliano ambayo yamefikiwa. Kamishna wa haki za binadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova anasema hakuna makubaliano yaliyoweza kufikiwa hadi sasa juu ya ubadilishaji mkubwa wa wafungwa. Unajua kwamba nimechapisha orodha mbili, moja ikiwa na watu 900, nyingine ina watu 600 ambayo tulituma Ukraine. Tuko tayari kubadilishana na tunatarajia idadi sawa ya wafungwa wa kivita wa Urusi kutoka upande wa Ukraine. Wanajeshi wanajadili hili, alisema. Kulingana naye, makamishna wa haki za binadamu wa nchi hizo mbili wanajaribu kuwahifadhi wafungwa wa vita kwa kila njia iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba barua zilizoandikwa zinawafikia au zinafikia familia zao. Vile vile, hali ya vikosi vya jeshi la Ukraine kwenye mstari wa mbele haijawahi kuwa ngumu kama ilivyo sasa. Rais wa zamani wa nchi hiyo Petro Poroshenko anasema kwenye bunge, hali kwenye mstari wa mbele haijawahi kuwa ngumu sana hata Machi 2022. Poroshenko aliongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine walioko katika maeneo ya Krasnoarmeysk na Kupiansk wanapiga kelele sana kuhusu ukosefu wa ndege zisizo na rubani. Vile vile, Rais mteule wa Marekani Donald Trump atajaribu kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa kutoa dhabihu maslahi ya Kiev. Mwanasayansi wa siasa wa Marekani Francis Fukuyama ametoa maoni yake. Namnukuu, Trump ameahidi kufikia makubaliano ya amani, lakini bila shaka yatakuja kwa gharama ya Ukraine. Mtaalamu huyo mashuhuri aliliambia jarida la Ufaransa la Le Point katika mahojiano, wa Ukraine wanadokeza kwamba watakuwa tayari kutoa baadhi ya eneo lao kwa Russia ili wapate wanachama wa NATO. Mchambuzi huyo aliongeza, Ulaya itakuwa na wakati mgumu kukubali mwaliko wa Kiev kujiunga na muungano huo. Akizungumzia jukumu la Ulaya katika kutoa dhamana ya usalama kwa Ukraine katika siku zijazo, mtaalamu huyo alisema mtu anaweza kufikiria mzunguko wa askari wa NATO nchini Ukraine au ahadi mpya za vifaa na mafunzo. Kulingana na Fukuyama, Trump hamjali Volodymyr Zelensky, na hata anaonekana kuwadharau viongozi wengi wa Ulaya waliochaguliwa kidemokrasia. Ingawa Marekani haitajiondoa kutoka kwa NATO chini ya Trump, rais ajaye anaweza kuidhoofisha muungano wa njia zingine. Kwa hivyo Trump tayari amedokeza kwamba anaweza kudharau kifungu cha ulinzi wa pande zote cha NATO, Fukuyama alisema. Vile vile waziri wa mambo ya nje wa uhusiano wa kiuchumi wa Hungaria Peter Szijjarto anakubaliana na mwenzake wa Estonia kwamba wawili hao wanachezea timu tofauti ambapo Ukraine inahusika. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels kuhusiana na hatua ya hivi punde ya mazungumzo kuhusu kujiunga kwa Albania na Umoja wa Ulaya, waandishi wa habari walimwomba mwanadiplomasia mkuu wa Hungaria atoe maoni yake kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya waziri wa mambo ya nje wa Estonia Margus Tsahkna. Mwisho aliambia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa AU siku ya Jumatatu kwamba alikuwa na hisia kwamba yeye na waziri wa Hungaria walionekana kuchezea timu tofauti. Anasema waziri wa mambo ya nje wa Estonia yuko sahihi kabisa, hakika tunachezea timu tofauti. Anaunga mkono vita huku mimi nikipendelea amani, kwa hivyo ana hali sahihi, Szijjarto alithibitisha katika mkutano wa wanahabari uliotangazwa na televisheni ya M1 ya Hungaria. Vile vile nchi za Ulaya zina shauku ya kuongeza matumizi ya ulinzi huku kukiwa na madai ya tishio la usalama linalohusishwa na Urusi, lakini bado hawajui wapi pa kutafuta kiasi kikubwa cha fedha watakachohitaji kwa hili. Gazeti la kila siku la Uswizi la Zeitung limesema kulingana na makadirio yake, kuna mijadala mikali katika AU kuhusu jinsi ya kupata pesa zaidi kwa ajili ya ulinzi. Kama gazeti linavyosema, pesa nyingi, euro bilioni 100 badala bilioni 10 za sasa, zipo kwenye ajenda. Wanajeshi wa Ukraine katika mji wa Selidovo kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk wamewanyonga zaidi ya raia 100. Maxim Grigoriev, mwenyekiti wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu uliofanywa na wanazi wapya wa Kiukraini na washirika wao, anasema wakazi wa eneo hilo wanaripoti mamia waliofariki. Tunaweka tathmini yetu juu ya kile tunachokiona. Haya ni makadirio ya kihafidhina, zaidi ya 100. Wakazi wa eneo hilo wanatuambia waziwazi kuwa idadi hiyo ni zaidi ya 100 kadhaa waliuawa. Ukraine kupitia wanajeshi wao waliua kila mtu waliyeweza kumuua walipokuwa wakirudi nyuma, alisema. Yote kwa yote, kwa jeshi la Ukraine ilikuwa ni kwa ajili ya kujilinda na kuhakikisha usalama wa jeshi lao. Vile vile Urusi inapanga kuwasilisha ripoti kuhusu uhalifu wa serikali ya Kiev katika mji uliokombolewa Selidovo, Jamhuri ya Watu Donetsk, kwenye majukwaa ya kimataifa. Balozi wa Urusi Rodion Miroshnik anasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Ripoti hiyo ilitayarishwa na mjumbe wa chumba cha kiraia cha Urusi, mwenyekiti wa mahakama ya kimataifa ya umma kuhusu Ukraine, Maxim Grigoriev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine havina nafasi ya kuzuia mashambulizi ya Urusi dhidi ya Kurakhovo. Kamanda wa zamani wa jeshi la nchi kavu la Poland, Waldemar, anakiambia chombo cha habari cha Aktualna Polska. Warusi wanavunja ulinzi wa Kiukraini katika eneo hili na hakuna uwezekano kwamba Waukraini wataweza kudhibiti shinikizo la jeshi la Urusi, alisema. Vile vile Umoja wa Ulaya unapanga kutoa msaada wa kifedha wa euro bilioni 30 kwa Ukraine mwaka 2025, ikijumuisha euro bilioni 18.1 inayoungwa mkono na faida kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi. Afisa mkuu wa AU anawaambia waandishi wa habari huko Brussels kabla mkutano wa kilele wa AU mnamo Disemba 19. Hayo yakishika kasi, inaelezwa kwamba majeshi ya taifa la Ukraine wanaendelea kujisalimisha kwa kurudi nyuma, huku pia inaelezwa kwamba walifanya mauaji katika mji wa Selidovo ndani ya Jamhuri ya Watu Donetsk, kulingana na ripoti ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa wanazi mamboleo wa Kiukraini huko Selidovo. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.